Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena, wana Padre Pio. Tunaambia Mungu ni asante kutuwezesha kumaliza huu mwezi wa saba, na sasa tunaanza mwezi mpya, mwezi wa nane. Tunazidi kumtumainia Mungu na tunazidi kuweka imani yetu kwake Mwenyezi Mungu. Mungu mwenyewe atatupigania, Mungu mwenyewe atatutetea na atatufungulia njia zetu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo tuombe baraka huu mwezi wa nane, huu mwezi wa kipekee, tupate ushindi. Tupate baraka na tupate mema, ili tuendelee kumtumikia Mungu kila wakati. Leo tunapata somo kutoka Injili ya Mathayo sura ni ya 5 mstari wa 11 hadi 12. Heri yenu nyinyi watu wakiwatukana, wakiwadhulumu na kuwasingizia kila aina ya uovu kwa ajili yangu. Furahini na kushangilia, maana tuzo lenu ni kubwa mbinguni. Hivyo ndivyo walivyowadhulumu manabii waliokuwako kabla yenu. Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena. Neno la Mungu linasema hivi: heri yenu nyinyi watu wakiwatukana, wakiwadhulumu na kuwasingizia kila aina ya uovu kwa ajili yangu. Je, ni mara ngapi watu wanatutukana kwa ajili ya Kristo? Ni mara ngapi watu wanatutamkia maneno makubwa kwa ajili ya Kristo? Kwa sababu tunampenda Mungu, kwa sababu tunampenda Kristo, matusi yamejaa. Wanakuambia unajifanya, wanakuambia tutaona utafika wapi. Wanakuambia tutaona utafika wapi. Wanakudhulumu, yaani unanyanyaswa kwa sababu ya Kristo. Unafanyia vitu vibaya kwa sababu ya Kristo. Wanahakikisha kwamba unapitia maisha magumu kwa sababu ya nani? Ya Kristo. Maamuzi yetu, maamuzi yako, maamuzi yangu kumfuata Kristo, kwa sababu umeamua kumfuata Kristo, unapata unadhulumiwa kwa sababu ya huo uamuzi.
Unadhulumiwa kwa sababu ya uamuzi ambao umeamua wa kumfuata na kumtumikia Kristo. Kwa sababu anajifanya anaomba sana, tutamfanya hivi na hivi, tutamweka kwenye mazingira ya haya na haya. Muradi tu tumwangaishe, muradi tu tumuumize. Je, unajua changamoto ambazo unapitia, changamoto zingine ama kudhulumiwa kwingine ambao unapitia ni kwa sababu wewe unamkiri Kristo? Kwa sababu unamkiri Kristo. Utasingiziwa kila aina ya uovu. Tumsifu Yesu Kristo. Mara nyingi watu wanapoinuka katika kazi ya Mungu, wanapoinuka katika huduma, wanapoinuka katika kumfuata Mungu na kufanya kazi ya Mungu, wanasingiziwa mambo na vitu. Wanasingiziwa mambo, wanasingiziwa vitu. Mtasikia mtu anamdanganyia amefanya hivi, amefanya hivi, amekula sijui nini, amefanya hivi. Na ukichunguza sio ukweli, ni kwa sababu ya msimamo wake wa kumfuata Kristo. Kwa sababu ya msimamo wake wa kumfuata nani? Kristo. Ndio maana anamchafulia jina. Kama angekuwa anafuata mambo ya Mungu, kama angekuwa amesimama na msimamo imara wa kumfuata Kristo, hawangeongea hivyo. Hawangekuwa wanaongea hivyo. Hawangemsingizia hizi vitu. Kwa hivyo shida yao ni kupigana na uamuzi wako wa kumfuata Kristo. Shida iko pale ambapo umeamua kwamba mimi nitamfuata, nitamtumikia Kristo. Pengine walitaka ukae tu. Pengine walitaka ukae tu. Ukae tu. Kusingiziwa mambo. Tumsifu Yesu Kristo. Angalieni kwenye Biblia stori ya Susana. Susana alikuwa na msimamo wa maisha matakatifu. Maisha matakatifu ni kumchagua Kristo. Maisha matakatifu ni kumchagua nani? Kristo. Na kwa vile alikuwa amemchagua Kristo, Hangejihusisha kwa vitu vichafu. Ndio maana wale wanaume wawili waliamua kumsingizia kwamba wamempata na mwanaume, wamempata na kijana, ambapo ni uongo. Msimamo wa kumfuata Mungu unafanya watu wengi watufanyie vitu vibaya. Fanya watu wengi watufanyie vitu vibaya, watupangie mambo mabaya. Suzana aliteseka kwa sababu ya msimamo wake wa Kristo. Ingawaje Mungu aliingilia kati akamtetea wakati alikuwa sasa ndio anapelekwa auawe. Kwa hivyo jua kwamba kuna kusingiziwa. Unaposingiziwa mambo, wanajaribu kupigana na Kristo aliye ndani yako. Wanajaribu kupigana na maamuzi ambayo uko nayo ya kumfuata Mungu. Ya kumfuata Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Maamuzi ambayo uko nayo ya kumfuata nani? Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo mwana Padre Pio, utasingiziwa mambo, utaambiwa umefanya hivi, utaambiwa walikuona sijui wapi. Lakini wewe jua tu kinachosababisha hii mambo yote ni msimamo wako wa kumfuata Mungu. Msimamo wako wa kumfuata Mungu. Sijui wanataka tuishi kama wao, watu wa kawaida wa ulimwengu, au shida yao inakuwa wapi? Wanajaribu kupambana na wewe. Wanajaribu kukuzima. Hatujalazimisha mtu au hatujakataza mtu kumkubali Kristo. Yeye mwenyewe ndiye ametaka giza lake. Sasa mbona unanipiga vita mimi ambaye nimeamua jinsi wewe ulivyoamua kumfuata shetani, mimi nimeamua kumfuata Kristo. Sasa shida yako ni nini? Mbona unipige vita?
Mbona nipige vita? Mbona munisingizie mambo? Kwa hivyo wana Padre Pio, kuwa makini, utatukanwa, utadhulumiwa na utasingiziwa vitu. Yote hivi ni kwa ajili ya nani? Ya Kristo. Kuna wakati watu wanapitia changamoto mambo kama haya, wanatukanwa, wanadhulumiwa, wanasingiziwa mambo, mpaka mtu anasema hata ni heri nisiwe Mkristo nikae tu nyumbani. Usifika hapo. Kristo amekuambia tayari itafanyika. Kwa vile Kristo amekuambia tayari itafanyika, na ni kwa sababu yake mwenyewe atakulinda. Mwenyewe atakulinda. Mwenyewe atakuongoza. Mwenyewe atakumpa nguvu ya kustahimili haya matukano, hii kudhulumiwa na kusingiziwa. Mwenyewe atakuwa anafungua tu njia ili mitego yote ambayo wanaweka haitakushika wewe. Chochote ambacho watakuwa wanaweka, ratiba zao zote watakusingizia, lakini hata watu wataangalia sema, ni uongo. Kristo anasema kutukanwa, kudhulumiwa na kusingiziwa yote ni kwa ajili yake. Hakuna kitu umefanya, ni kwa sababu tu umemkubali nani? Kristo. Lakini anasema hivi, furahini na kushangilia, maana tuzo lenu ni kubwa mbinguni. Tunapopitia mambo kama haya, Kristo anasema tufurahi kwa sababu tuzo letu ni kubwa mbinguni. Tunavumilia mapigo ya ulimwengu. Ujue hatuwezi tukasema kama mnanipiga vita, mnanisingizia vitu kwa sababu ya Kristo, basi wacha niachane na mambo ya huyo Kristo nijiunge na nyinyi. Hapana, watatutesa, watafanya maisha yetu kuwa magumu, lakini sisi, mimi na wewe, wana Padre Pio, tusimwache Mungu. Tusimwache Mwenyezi Mungu. Tusimwache Mwenyezi Mungu. Tukimwacha Mwenyezi Mungu tunaenda wapi? Ukimwacha Mwenyezi Mungu, mwana Padre Pio, unaenda wapi? Nani atakusaidia? Tayari ulimwengu umekugeuka. Sasa hata tukipitia magumu namna gani, shikilia kwake Mwenyezi Mungu. Familia yako, watu mnakaa nao, marafiki zako, sijui nini, wote watakugeuka kwa sababu ya msimamo wako wa kumfuata Kristo. Ujue msimamo wa kumfuata Kristo unafanya ni kama unamulika wale wengine. Ni kama unamulika wale, unaposimama hapo na mwanga, Unafanya giza lao linaonekana. Unafanya giza lao linaonekana. Sasa hawezi taka. Hawezi taka. Watakushambulia, watakufanya mambo mabaya. Tumsifu Yesu Kristo. Huwa nasema hivi na narudia kwamba tuseme watu wako kwenye hall na ni giza na kila mtu hana nguo. Wako wanaimba, wanacheza, wanafanya, kila mtu hana nguo na ni giza. Alafu uanze kuingia na umeshika taa katika mkono na kuambia watu watapiga hiyo taa yako izime, kwa sababu taa yako itafanya waonekane. Hivyo ndivyo maisha yetu ya Kikristo iko. Tunaposimama kwenye misingi ya Kikristo, inafanya wale ambao wamesimama kwenye misingi michafu waonekane kabisa vizuri. Tunawafanya waonekane vizuri. Sasa ndio maana, kwa sababu tunawafanya waonekane, mambo yao ionekane, ndio maana watakupiga, ndio maana watakufanyia vitu vibaya, ili waendelee kukaa kwenye giza lao. Waendelee kukaa kwenye giza lao. Lakini Kristo anasema hivi, tufurahi kwa sababu tuko na tuzo mbinguni. Tuzo, sio tu tuzo, tuzo kubwa mbinguni. Kutukanwa, kudhulumiwa, kusingiziwa, hii yote ambayo tunapitia, tutapata tuzo mbinguni. Kwa hivyo wana Padre Pio, tusiache kazi ya Mungu. Tufurahi. Yaani Mungu anatuambia mambo hapa ambapo tusipo yaangalia kiimani inakaa kama ni mchezo. Watu wanakudhulumu, watu wanakusingizia mambo, watu wanakutukana, lakini unaambiwa ufurahi. Ufurahi kwa sababu sisi tunajua kule ambako tunaenda. Wao wanafikiria maisha yetu inaishia hapa. Ndio maana mtu anaona tu akutese, akuweke katika mazingira magumu, akufanye kitu fulani, kwa sababu yeye anaona maisha inaishia hapa. Lakini sisi tunajua maisha yetu haiishii hapa. Kuna mahali tunafanya nini? Tunaenda. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna mahali tunaenda. Na pia tufurahi kwa sababu gani? Kuna mahali tunaenda, na pia sisi sio wa kwanza. Neno la Mungu limesema hivyo ndivyo walivyo wadhulumu manabii waliokuwako kabla yenu. Hawa wanaokudhulumu hawajaanza leo. Waliwatesa. Na mimi na wewe sio watu wa kwanza kuhubiri Injili. Injili imehubiriwa na watu wengi, lakini walifanyiwa mambo mabaya. Ndio Kristo anatuambia hata unapofanyiwa jua kwamba hata waliotangulia walifanyiwa mabaya. Kwa hivyo sio jambo geni usema oh, ninateswa, ninasingiziwa vitu, ninadhulumiwa, nafanya. Hata waliotangulia walifanyiwa vivyo hivyo. Walifanyiwa vivyo hivyo. Kwa hivyo tunaona kwamba kazi yake Mwenyezi Mungu inapigwa vita sana.
Kwa hivyo ni kuomba neema ya kuvumilia. Mimi na wewe wana Padre Pio tuvumilie, kwa sababu vile tumemchagua Kristo, mapigo ni mengi, matukano ni mengi, mambo ni mengi ambayo tunaenda kufanyiwa. Tuombe neema ya kuvumilia, tuombe neema ya kutoshikilia yote ambayo wanatufanyia, kwa sababu tukishikilia tutapoteza ile huduma kubwa ambayo nitakayotufanya. Pia tutapoteza ile tuzo yetu. Hawa watu kwa kututesa wanatusaidia hata kuenda kupokea tuzo letu mbinguni. Wanapotufanyia mambo mabaya, wanachangia baraka kwetu. Kwa hivyo mwana Padre Pio, uwe tayari kupitia mambo makubwa mabaya, na inakuja tu hivyo kwa sababu unampenda Mungu na umemchagua Mungu. Angalia sana maisha yako ya kiroho. Wanaokutesa, wanaokutukana, wanaokudhulumu, wanaokusingizia, hizi vitu wanafanya tu kwenye mwili huko nje. Angalia maisha yako ya kiroho iwe grounded kabisa. Uwe na msimamo mkubwa, usiyumbe hata kidogo. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo wana Padre Pio, nataka mfahamu kwamba maamuzi yetu ya kumfuata Mwenyezi Mungu imefanya watu wengi wainuke kututukana. Ndio maana utasikia watu wakisema kanajifanyanga ni muombaji. Huyu mama anajifanyanga anasali sana hapa, anajifanya yeye ndio Maria, anajifanya yeye ndio Mtakatifu Ana. Utasikia watu watakuongelea hivyo. Achana nao, hauko kwenye kiwango kimoja na wao, wewe ni mtu tofauti. Kwa hivyo tuombe siku ya leo tukijua kwamba tutadhulumiwa, tutafanywa mambo mabaya, lakini tuzo letu liko. Tusifuatane nao, si tumfuate Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tuombe. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, Mungu nakushukuru kwa siku ya leo. Nakushukuru kwamba umetuwezesha kumaliza mwezi wa 7 na leo tumeanza mwezi wa 8. Tunaweka mwezi huu wa 8 mikononi mwake Mwenyezi Mungu, kwamba Mungu aweze kutubariki, Mungu aweze kutulinda na aweze kutuongoza, kwamba huu mwezi wa 8 uwe mwezi wa baraka. Mwezi wa 8 ni mwezi, uwe mwezi wa kuleta baraka kwetu, uwe mwezi wa uponyaji, uwe mwezi wa ushindi, uwe mwezi wa miujiza mikubwa yake Mwenyezi Mungu katika maisha yetu. Damu takatifu Yesu Kristo naomba ikafanya kazi kwa njia ya kipekee. Mungu umetuambia tutatukanwa, tutadhulumiwa, tutasingiziwa mambo, na haya ndio mambo ambayo tunapitia. Tembea Roho Mtakatifu, tupe nguvu ili tunapopitia mambo makubwa, Tunapopitia hizi changamoto, tusije tukatoka kwenye njia yake Mwenyezi Mungu. Tusije tukakata tamaa. Najua kwamba tunapitia mambo mengi, lakini tusije tukakata tamaa na kujitoa kwa njia yake Mwenyezi Mungu. Tuendelee kufanya kazi ya Mungu. Tuendelee kutembea katika njia zake Mwenyezi Mungu. Mungu, watu hawatufanyi vizuri kwa sababu tumekuchagua wewe. Tutetee na tupiganie. Ushindi wa Mungu uendelee kuonekana kwetu. Miujiza mikubwa ya Mwenyezi Mungu iendelee kuonekana kwetu. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru Padre Pio kwa maombezi yake. Padre Pio, endelea kutuombea nguvu. Hata wakati tunatukanwa, wakati tunadhulumiwa, wakati tunasingiziwa, tusikate tamaa, bali tuendelee kumfuata Mungu. Mama Bikira Maria, endelea kutuombea. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana, ni Father Aga. Mbarikiwe.